Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tulishuhudia robo fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ulioikutanisha timu ya Young African kutoka Tanzania dhidi ya Rivers United kutoka Nigeria, na mchezo ambao ulimalizika kwa dakika 90 timu hizo ya bila kufungana, yani draw ya 0-0. Lakini tukitazama katika mchezo uliopita, timu ya Young African walipata ushindi wa mabao 2-0, na ushindi huo ndio umewawezesha Yanga kuweza kufuzu kutinga kwa mara ya kwanza hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu uliopita Yanga hawakuwa na msimu mzuri katika michuano ya kimataifa mara baada ya kuondolewa na timu ya Rivers United katika hatua ya preliminary round, lakini msimu huu wamekutana na timu hiyo katika hatua muhimu sana, hatua ya robo finali, nao wameiondosha kwa ushindi ambao waliupata katika uwanja unaopatikana nchini Nigeria. Na kwa Mkapa shughuli ikawa imeisha kwa timu zote bila kuweza kufungana. Naweza nikasema ni jambo kubwa, tunawapongeza Yanga na tunawapa kila laheri katika michuano na mwendelezo wa michezo ijayo ambao watashiriki. Lakini tukitazama baada ya ushindi wa Yanga, shirikisho la soka Tanzania TFF wameweza kuipongeza na kutoa ujumbe kwa Yanga, lakini wengi wamejali kwamba ujumbe uliotolewa ni mfupi mno kuliko kazi ambayo imefanywa na timu ya wananchi. Kwa nini ujumbe umekuwa mfupi mno? Yaani ujumbe umekuwa mfupi mno kuliko kawaida. Na kama unavyofahamu, misimu iliyopita kulikuwa kuna sintofahamu baina ya viongozi wa Yanga na viongozi wa TFF, yani Tanzania Football Federation. Tukitazama baada ya matokeo kupitia akaunti official Instagram ya TFF waliposti caption inaonyesha kwamba Yanga tayari wamefuzu kuelekea hatua ya nusu finali ya michuano ya CAF Confederation Cup, na chini wameweka caption kwa kusema hivi: Ongera Young Africans Sports Club, wakaweka emoji ya Tanzania, yani ya bendera ya Tanzania na emoji ya power, alafu wakawatag at Football Tanzania, yani TFF, lakini pia wakawatag ligi kuu na wakawatag CAF Champions League. Lakini Yanga nao walitagiwa sehemu ya kwanza. Baada ya ujumbe huo mfupi kabisa, comments za wadau ziko kama ifuatavyo. TFF waandike ujumbe mfupi wakiwapongeza Yanga kutinga kwa mara ya kwanza hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huyu anaitwa Simba Sports Club Dar es Salaam anaweka comment kwa kuandika hivi: pesa zetu za uwanja tunazitaka. Uwanja una matatizo kibao, uwanja unakonda, nyie mnanenepa. Mungu anawaona mtukufu kwa kiharusi na presha kenge nyie. Naona ameandika maneno mazito akiwalaumu TFF kwamba pesa ambazo Simba walizitengeneza katika mchezo wa dabi zote zilimalizika katika matumbo ya watu, lakini mechi na mambo mengine ya marekebisho ambayo yalitakiwa yafanyike hayajafanyika, na ndio maana mchezo jana uliweza kusimama baada ya taa uwanjani kuzimika. So yeye anawalaumu TFF kwa taa kuzimika na bajeti kubwa ambayo waliipata katika mchezo wa dabi kuielekeza matumboni mwao kama ambavyo yeye anawatuhumu. Lakini pia tukitazama Ndelele 077 anasema hivi: TFF mbona mnatushobokea jamani? Anaitwa Daniel Rufingo anasema hivi: tunamtaka Wares ndio aandike, please admin fanya namna. Anaitwa Ice Cream Mode anasema hivi: maandishi yana 7,000 tu, kwamba maandishi yenyewe yana herufi 7, kwamba ni mafupi mno. Why? Anaitwa Shafi VDR anasema hivi: wekeni taa bana. Anaitwa Cute Aia anasema hivi: Mungu alipomaliza uumbaji wa siku 7, shetani akaenda kuiba udongo akatengeneza wajumbe wa TFF. Haya, nadhani mmeelewa, naye anaisema vibaya TFF. Lakini pia Ice Cream Mode anarudia tena kwa kusema hivi, mbona maandishi ni madogo? Anaitwa Pineapple Strawberry anasema hivi, ebu ongeza maneno pengine tutakusamee mambo ya taa. Kwamba kwa nini wameandika maneno mafupi ya TFF. Anaitwa Razak Mdengi anasema hivi, na Simba pia wamekufa kiume. Anaitwa Irene Yanga anasema hivi, kila mkishtuka mnatupongeza tu, au mnadhani tumesahau kuwa taa zimezimwa pale kwa Mkapa? Anaitwa Badi wa Boy anasema hivi, Makolo ndo wanafanya TFF ionekane kama ni Tanzania Football Failure. Tafadhali Makolo wote wafukuzwe nchini kwa muda wa siku 7. Haya, anaitwa Alex ndio Paul anasema hivi, nyie mnatengenezaje Kwamba nyie mnatengenezaje uwanja bila taa? Anaitwa admin, anaitwa Aziz 96 anasema hivi, admin kinyonge sana. Nikisoma comment za mwisho mwisho, huyu anaitwa Nelson Kaijage Fidelis anaandika hivi kwa tag TFF, yani Football Tanzania, anasema hivi, unaenda kuomba michuano na uwanja una majipu hivi, mnajua kwamba tutaaibika mpaka lini nyinyi? Dash dash. Naona ameandika maneno mengi yasiyoeleweka, lakini pia na matusi. Lakini pia anaitwa Ibra Meras anasema hivi, hapo kwa Morrison angekaa Farid Musa Spanian boy. Lakini pia anaitwa Mnyamataradio anasema hivi, si mmeona wanaume tunavyoiwakilisha nchi vizuri. Anaitwa Freeze Mfire 275 anasema hivi, tena nyie ndiyo mlikuwa wachawi wetu. Anaitwa Aziz Kindamba anasema hivi, msije mkasema mgao wa nusu fainali unawahusu, hamchelewi kuja na mchanganuo. Yes, nadhani huyo kaandika hivyo kwamba TFF wasije wakadhani kwamba watapata chochote baada ya Yanga kutinga hatua nusu fainali. Nikukumbushe kwamba timu yoyote inayowakilisha taifa la Tanzania katika michuano ya kimataifa, hatua yoyote inayopiga, kama kuna mapato wanayoyapata, basi 5% ya chumo watakolipata linaenda katika shirikisho la soka la Tanzania. So hizo pesa ambazo Yanga wamezipata kuelekea hatua nusu fainali, basi TFF watapata 5% ya mapato watakayoyapata. Yaani watake wasitake, ndiyo sheria ilivyo. Tukitazama timu ambazo zimefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali, timu zote nne, tunaanza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, kuna USM Alger ya Algeria, na nusu fainali ya kwanza itakuwa ni kati ya ASEC Mimosas dhidi ya USM Alger ya Algeria. Lakini pia nusu fainali ya pili ni kati ya Yanga Sports Club kutoka Tanzania dhidi ya Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini. Taarifa kubwa hiyo ya timu zilizofuzu. Je, unavyoitazama USM Alger na ASEC Mimosas, ni nani unahisi labda angetinga fainali, Yanga na Marumo Gallants? Na je, Yanga na Marumo Gallants unahisi ni nani atatoboa kwenda fainali? Timu zote zilizoweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali hazina rekodi kubwa kusema kwamba zinatisha sana, chochote kinawezekana. Huenda Yanga wakatinga fainali kama wakifanya vyema, wakichanga karata yao vyema, hasa mchezo wa away. Na kwa ratiba ilipo na kwa ratiba ilivyo, Yanga wanaweza wakaanza mchezo wa kwanza wakianzia South Africa, kama wakizuia wingi wa idadi ya mabao na wakafanya vyema kwa kupata draw au kufungwa kiwango kidogo cha mabao na wakaja kutumia vyema uwanja nyumbani, basi usishangae kuona Yanga wanatinga katika hatua ya nusu fainali, hatua ya fainali katika michuano hii. Lakini pia kama wakifanya vizuri zaidi na zaidi, basi Yanga usishangae wanatinga wanatoa kombe kwa mara ya kwanza, wanafika hatua nusu fainali. Inaweza ikawa kwa mara ya kwanza wanatinga fainali, na inaweza ikawa kwa mara ya kwanza inakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika nchini Tanzania. Kwa sasa tunaweza kusema kwamba Afrika Mashariki na Kati, Young Africa ndiyo timu pekee ambayo imesalia katika michuano ya kimataifa. Kwa Tanzania ndiyo timu pekee ambayo imesalia katika michuano ya kimataifa, lakini pia ndiyo timu katika hatua robo finali iliyofanikiwa kupata ushindi away inayotokea Afrika Mashariki na Kati. Kongole sana kwa mashabiki na wadau wa michezo, lakini pia na uongozi mzima wa Yanga kwa ushindi mkubwa, lakini pia na kufuzu kwao kuelekea hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. TFF kuandika ujumbe mfupi wakiwapongeza Yanga kama wadau wengine walivyolalamika. Kwa upande wako unalichukuliaje? Shika kwenye upande wa comment, mimi ni comment section. See you next time. Bye bye.